West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, nipate kukukaribisha tupate kuchambua na kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti, hasa habari za michezo katika kurasa za nyuma siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi kutoka hapa nchini kwetu Tanzania ni mchezo wa NBC Premier League kati ya Tanzania Prison dhidi ya klabu ya Simba pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Simba amepata ushindi wa goli 3-1 ikiwa ni comeback nyingine kutoka kwa vijana wa Robertinho. Tutakwenda kuangazia namna ambavyo Simba alijitahidi, alijipapatua mpaka kupata ushindi huo, lakini pia tutakwenda kuangalia mbinu ambazo kocha Robertinho aliweza kuzitumia katika mchezo huo, kwa sababu walifungwa goli moja, lakini mwisho wa siku wakarudi mchezoni wakasawazisha, lakini wakaongeza goli nyingine mbili na zikawa tatu na kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini pia tutakwenda kuangazia michuano ya klabu bingwa barani Afrika na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika siku hii ya leo majira ya saa 8 kamili mchana kwa saa za Tanzania na Afrika Mashariki. Kutakuwa kuna draw pale katika jiji la Johannesburg kule nchini Afrika Kusini, ambapo tutakwenda kumjua mpinzani wa klabu ya Simba kutoka nchini Tanzania siku ya leo. Tutakwenda pia kumjua mpinzani wa klabu ya Yanga kutoka Tanzania siku hii ya leo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kupitia Wa West TV, endelea kuwa na sisi kwa sababu tutakwenda kuchapisha video zote kile kinachoendelea kutoka huko Johannesburg ambako hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika inakwenda kuwekwa siku hii ya leo. Lakini pia tutakwenda kuangazia michuano ya UEFA Europa League, Liverpool kutoka Uingereza, lakini pia kuna West Ham kutoka Uingereza pamoja na Brighton kutoka Uingereza. Wanafanya nini huko katika michuano ya UEFA Europa League, bila kumsahau watu kama kina Ajax, Roma pamoja na vilabu vingine vikubwa ambavyo vimeangukia katika michuano hiyo ya UEFA Europa League. Je, wana nafasi, wanajipapatua kwa ajili ya kufika katika hatua kubwa au na wao wanazingua? Haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia na kuyadodosa siku hii ya leo. Kikubwa, kama bado hauja subscribe hapo chini, bonyeza maandishi mekundu yaliyo na subscribe ili kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini hayo yote ambayo nimekujuza tunakwenda kuangalia siku ya leo, tutakwenda kuyadodosa kupitia gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa juu kabisa, anakwambia draw kafu yeyote aje. Kushoto ni picha ya Roberto Oliveira Robertinho, lakini pembeni ni picha ya Angel Gamondi kutoka ndani ya klabu ya Da Young African. Lakini hapa wamekuwekea mapoti, yani katika haya mapoti itatoka timu moja moja kuunda kundi hivyo hivyo mpaka makundi manne yakamilike. Huku poti namba 1 yapo wale majanti sana Afrika, yupo Ahli National Al Ahly kutoka Misri, lakini pia yupo Wydad Casablanca kutoka Morocco, Esperance de Tunis kutoka Tunisia, yuko Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Lakini pia poti namba 2 yupo Belouizdad kutoka Algeria, Pyramid kutoka Misri, lakini Simba Sports Club kutoka Tanzania, lakini Petro de Luanda kutoka Angola. Hilo ndo poti namba 2. Lakini poti namba 3 yupo TP Mazembe kutoka DRC Congo, Al Hilal kutoka Sudan, lakini pia ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast pamoja na Da Young African kutoka nchini Tanzania. Lakini pia poti namba 3 namba 4 atakuwepo Etoile du Sahel kutoka Tunisia, Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, lakini pia Nagban kutoka Mauritania pamoja na Medeama kutoka Ghana. Bana hayo hizo ndo poti kuelekea draw ya CAF Champions League siku hii ya leo. Lakini maneno yameshakuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii, huku Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe kutoka Yanga akisema wanataka wapangwe kundi moja na nyuma mwiko, akimaanisha Simba Sports Club. Lakini pia Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, naye anasema ngoja tupangwe na hao uto, tuone nini kitatokea, tuwafundishe namna michuano mikubwa inavyochezwa. Na kutokana na makundi haya, kutokana na hizi poti, Simba na Yanga wanaweza kukutana kwa sababu kila poti Itatoka timu moja moja mara nne kuunda kundi moja. Ngoja tuone itakuwaje bwana siku hii ya leo majira saa 8 kamili mchana kule Afrika Kusini, na huku itakuwa saa 7, lakini huku Tanzania itakuwa ni majira ya saa 8 kamili mchana. Habari nyingine hapa nakwambia Tanzania Premier League leo siku ya Ijumaa, Coastal Union dhidi ya Azam FC majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Lakini pia Liverpool ya mponza refa EPL, huku Gamondi tulieni ubingwa upo, huku kocha wa klabu ya Yanga anaamini kwamba bado nafasi ya klabu ya Yanga kupata ubingwa ipo mikononi mwao. Kwa hiyo watulie wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, wachezaji nao watulize pressure, ubingwa bado upo mikononi mwa klabu ya Yanga licha ya kupoteza mchezo wa 2-1 dhidi ya Ihefu pale Mbarali jijini Mbeya. Lakini habari nyingine kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club wanakuambia semeni jingine, huku ikiwa imeambatanishwa na picha ya fantastic captain John Raphael Bocco na matokeo ya 1-3, yani Simba akipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na anaendelea kwa kusema Simba yaiua Prison Brazil tishio. Bana, Simba ameweka rekodi yake nyingine ya kumfunga goli 3 Prison katika uwanja wake wa nyumbani. Hii haijawahi kutokea. Simba alikuwa akipata ushindi mkubwa wa goli 1 au sare au suluhu, lakini siku ya jana kocha Robertinho amevunja mwiko mwingine wa kumpiga goli 3-1 Tanzania Prison, timu moja ya timu tishio sana ikiwa katika dimba lake la Sokoine pale jijini Mbeya. Lakini gazeti la Majira habari kubwa anakuambia Simba Sports Club yaifanyia kitu mbaya Prison, yaipa salamu Singida United baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison ambao Simba alishinda magoli 3-1 akifungwa goli la kwanza lakini akasawazisha, lakini mwisho wa siku akafunga magoli mawili na kushinda 3-1. Unaambiwa baada ya mchezo huo Simba atakwenda kukutana na Singida Big Stars kutoka pale Singida. Unaambiwa sasa hiyo ni salamu kuelekea mchezo huo. Na msimu uliopita tunaona katika dimba la Sokoine Simba alipata matokeo kwa shida sana, goli la Jonas Gerard Mkude akipokea pasi ya kichwa kutoka kwa Kibu Dennis, ilikuwa ni goli moja tu. Lakini pia msimu uliopita katika uwanja wa Riti pale Singida, Simba alipata ushindi wa goli, alipata suluhu ya goli 1-1, goli likifungwa na Peter Banda. Naambiwa mechi ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo mechi zimeongozana na Simba wametuma salamu kwa Singida kwamba tunakuja huko Riti na tunakuja kutaka alama tatu. Ikiwa mpaka sasa Simba yupo kileleni mwa NBC Premier League baada ya kukusanya alama 12 katika michezo yake yote minne. Na habari nyingine nakwambia wapinzani wa Simba Yanga kujulikana leo CAF Champions League kama nilivyokujuza hapo awali. Lakini gazeti la Tanzania Yetu habari kubwa ni kutoka kule barani Ulaya, nakwambia Sane kutimka Bayern Munich. Unaambiwa bwana Leroy Sane ambaye alikuwa na kipaji kikubwa sana tangu akiwa katika klabu ya Manchester City, unaambiwa sasa wakati wake kuendelea kusalia na klabu ya Bayern Munich unaendelea kupungua, nafasi yake inaendelea kupungua. Kwa hiyo amefikiri kuondoka ili kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Lakini habari kubwa hapa inamuonyesha Saido Ntibazonkiza, John Raphael Bocco, nyuma Baba Esther Shomari Kapombe wakiwa katika mapozi ya namna tofauti tofauti mara tu baada ya kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Tanzania Prison katika dimba la Sokoine pale jijini Mbeya. Na habari inakwambia Simba warudi kileleni kwa ushindi wa goli 3-1, magoli yakifungwa na John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Bwana, hiyo ndo Simba Sports Club kileleni kwa takriban pointi 12, huku nafasi ya pili ikiwa ni Azam FC alama 10 na nafasi ya tatu ni Yanga alama 9 baada ya kucheza wote mchezo minne, huku Simba akishinda michezo yote minne, Azam akishinda michezo mitatu na kudraw mmoja, lakini Yanga akishinda michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Manchester United, Manchester City zawania saini ya Mitoma. Huyu bana ni fundi mmoja kutoka klabu ya Brighton and Albion. Unaambiwa vilabu hivi kutoka jiji la Manchester vinaiwania saini ya mchezaji huyu ambaye kwa sasa kwa msimu huu amekuwa akifanya vizuri sana na timu yake pale EPL. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Simba yailaza Prison goli 3-1. Dakika 90 zimemalizika, Simba Sports Club 3 Prison 1. Lakini Yanga Sports Club wamtafuta mchawi kwa kichapo Na Ihefu. Naambiwa baada ya kichapo cha Yanga dhidi ya Ihefu huwa anamtafuta mchawi nani, shida ilikuwa wapi? Lakini ni matokeo tu katika soka. Huku msimu uliopita katika dimba lile lile la Mbalali, Highland Estate Mbalali jijini Mbeya, Yanga alikubali kipigo cha goli 2-1, vivyo hivyo kama ambavyo amekipokea kipigo hicho msimu huu. Hii tofauti ni kwamba ile ilikuwa Yanga ya Gamondi, ilikuwa Yanga ya Professor Nabi, lakini hii ni Yanga ya Gamondi. Kwa hiyo unaambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa. Lakini gazeti la Wamachinga Bilikuba anakuambia Singida Big Stars ichapa Mtibwa Sugar goli 1-0 Manungu, huku Rupia akipachika bao lake la kwanza la NBC Premier League ukiwa ni msajili mpya kabisa wa Singida Fountain Gate. Huku baada ya hapo Singida Fountain Gate watakwenda kukichapa dhidi ya Simba Sports Club ambao nao walipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Tanzania Prison. Lakini habari nyingine nakwambia Simba Sports Club wanyamazisha Prison kwa kipigo cha goli 3-1. Na habari picha hapa ikimuonyesha katikati Captain Fantastic John Raphael Boko, upande mwingine ni Baba Esther Shomari Kapombe, lakini upande mwingine ni Kibu Denis Kibudenga Mkandaji. Lakini Azam wamweka Bajana njia panda bana, unaambiwa Azam na Sospeter Bajana mambo magumu huko. Lakini Uhispania, Morocco na Ureno wenyeji kombe la dunia 2020 na 2030. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Xavi afurahia ushindi wa Barcelona, lakini Gamondi afunguka walipokosea. Wanaambiwa kikubwa ilikuwa ni kuwapumzisha wachezaji ambao walikuwa na uchovu sana. Kwa hiyo licha ya kuwapumzisha Ihefu waliwazidi kwenye mbinu na ndio maana wakapoteza mchezo huo. Lakini habari nyingine hapa anakuambia Simba ya paa kileleni ni baada ya kuichapa Prison, Singida Fountain Gate ya takata kwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wao wa nyumbani pale Manungu Turiani, goli likifungwa na Rupia. Bana, hayo ndiyo yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo. Hicho ndicho kilichojiri katika magazeti ya michezo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, endelea kuwa pamoja na sisi kwa habari nyingine mbalimbali za michezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.